Tumefanikiwa kukamata nyara mbalimbali za serikali ambazo ni meno ya tembo mazima 13 na vipande 13 na jumla ni 26. Lakini tumepata jino moja la mnyama kiboko, miba ya nungunungu, nyama ya mnyama anaitwa mbarahapi vipande 34, nyama ya pofu vipande 70 na nyama ya ngorombwe. Fanikio la pili ilikuwa ni kupatikana kwa silaha tatu. Pia tumefanikiwa kukamata hizo silaha mbili aina ya gobole na silaha moja aina ya shotgun zilizokuwa zikitumika katika shughuli za ujangili huko katika wilaya ya Nyasa na Tunduru. Na hiyo shotgun ilitelekezwa hapa Songea. Aidha, baada ya kutelekezwa shotgun hiyo, mtuhumiwa aliyekuwa ameitelekeza silaha hiyo ambaye ni mlinzi wa kampuni ya Buchosha amekamatwa na kufikishwa mahakamani. Hivyo katika swala hili tu la silaha tunayo jumla watuhumiwa watatu na silaha tatu kama nilivyosema awali zimekamatwa. Tumefanikiwa kukamata madawa ya kulevya aina ya bangi kilo 9 na gramu 865, lakini miche ya bangi ambayo ilikuwa imeoteshwa shambani 851, mbegu za bangi kilogramu 450, ambapo jumla katika hii mambo ya madawa tunazo kesi 16 za madawa ya kulevya ya bangi na hizi ziko mahakamani na watuhumiwa 33 wamefikishwa mahakamani. Tunayo mafanikio vile vile katika misako yetu ya pombe za moshi gongo. Kwa upande wa pombe za moshi jumla ya lita 178 na mililita 216 za pombe ya moshi gongo na mitambo 9 ya kutengeneza pombe hiyo ilikamatwa na watuhumiwa 31 tayari wamefikishwa mahakamani.